Kwa nini Waislamu? Mwanamume anakuja nyumbani anakuoa, anakukataza na anakuziwia usendi kwenye maasi ya zinaa, anakutoa katika dhambi za zinaa. Waislamu, dhambi za zinaa ni dhambi kali sana. Huyu mwanamume anajitwisha jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu kusema, Mwenyezi Mungu kama alifanya basi mimi ninamsitiri, na kama hajafanya Mwenyezi Mungu mimi ninamsitiri. Yule mwanamume anakuja kukusitiri wewe, kukutoa katika maasi ya zinaa. Waislamu, wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, yuko mzee mmoja alikuwa tajiri sana, alirithi mali nyingi sana toka kwa babake. Huyu mzee akasema, mie nitatoa sadaka, nitasali, nitafunga hadi pale Mwenyezi Mungu atakaponiletea umauti. Alijenga msikiti pembezoni mwa nyumba yake, akawa anatoka nyumbani yeye ni kwenda kusali, na anakaa nyumbani kuwapokea maskini na kuwasaidia na kuwapokea wanaokuja kuuliza maulizo ya dini na kuwajibu juu ya dini yao. Miaka 90. Miaka 90 yule mzee anafanya ibada. Miaka 90 yule mzee anatoa sadaka. Miaka 90 yule mzee anajibu masala ya dini, analingania dini. Siku moja akaja binti mmoja akamwambia, shekhe, nimekuja kuuliza na ulizo. Shekhe, mimi paja langu linawasha sana, utanisaidia nini? Yule shekhe hajatamaki, yule binti amepandisha nguo mpaka pajani. Shekhe akapiga jicho kwenye paja. Yule binti akachukua mkono wa yule shekhe akauleta mpaka kwenye paja. Kitendo kikaanza moja, kikenda mbili, tatu, mpaka kikawa ni kitendo cha zinaa. Mzee amekwisha kuwa mtu mzima, ana miaka 90, yuko wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, anatenda kitendo kama hicho. Alipokuwa katikati ya tendo hilo, akazidiwa na nguvu, akakatikiwa na pumzi, akazirai na hatimaye akafariki akiwa juu ya yule binti. Yule binti akamweka pembeni, akatoka akenda akatangaza huko, akamwambia, jamani, mimi nimezini na yule shekhe na sasa nimemwacha, ni mauti.